Mimi nasikia sauti natoa ama iko kawaida vizuri? Iko sawa? Kwa hivyo asubuhi ya leo naanza na kushukuru Mungu ameweza kutembea pamoja nasi tulipoanza mwaka Januari, tumetembea tukafika katikati ya mwaka, tunakaribia, tuko almost sijui ni 3/4 ama tumefika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ametembea na watoto wetu, tumekuwa na wanafunzi. Mwaka ilipoanza waliingia darasa mpya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametembea nao. Wengine wamefunga wamerudi nyumbani, na tuko na mashujaa wako mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanajeshi ambao wanaenda vitani. Bwana Yesu asifiwe. So asubuhi ya leo ningependa tu kuwahimiza vijana wetu ambao ni wanajeshi wanaokwenda vitani, naona wako tayari. Maandiko inasema katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 9 ya kwamba Mungu alimwamuru Yoshua awe hodari na moyo wa ushujaa, asiogope. Kwa hivyo vijana wetu msiogope, mkuwe tayari, mkuwe na ujasiri, uoga mweke mbali. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba uoga ni dhambi. Kwa hivyo hiyo karatasi tu ni ile mmekuwa mkifanya tu mtihani wa kawaida, ni himizo tu kwenu, usikuwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu nashukuru pia kwa nafasi hii ambayo Mungu ameweza kunijalia. Tutaenda tu kufanya tu, tutakumbushana tu yale mambo ambayo tumekuwa tukisoma. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kukumbushana katika kitabu cha Waibrania 12 mstari wa 14 na 15. Ni mafundisho ambayo tulikuwa tumejifunza hapo nyuma, lakini vyema tukirudia mambo mengine at least tukumbushane. Ambaye amepata Hebrews chapter 12 verse 14 and 15. Kila mtu ako na Biblia.
Waibrania 12 mstari wa 14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni maandiko, ni Kristo anasema nasi, ni Paulo alikuwa ananena na kanisa ya kwamba tutafute kwa bidii kukuwa na amani na watu wote. Leo hii ni siku ya Jumapili, tumekuja kanisani. Najua wakati tunaingia mahali hapa tunakuanga watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko inatukumbusha una amani na yule ambao uko na yeye. Juu wakati mwingine tukijifunza tulijiuliza amani ni nini? Kuna mtu anaweza kumbuka tulisema amani ni nini? Tulikuwa tumejifunza hii bado. Amani ni nini? Peter, naona
Kuwa na utulivu moyoni.
kuwa na utulivu moyoni. Pia Peter naona akiongea tu peke yake. Peter sema tu itoke.
Amani ni ile state ya hakuna hiyo kuzozana.
Alafu na mimi namalizia tu nikiongezea nikisema amani ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amani ni Yesu. Unapompata Yesu unakuwa na amani. Licha yale mengine ambayo anakuja, unapokaa na yeye anaweza kukusaidia kustahimili yale ambayo anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ni Jumapili. Tunaongea kwa sababu ya amani na watu wote. Ni nani amesalimia jirani yake wakati ameamka? Ama hata uongeangi na jirani? Lakini tunakuja kanisani sisi ni watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamesalimia kwa hata jirani, hata kabla iende kwa jirani, ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya nyumba. Baba Glenn, wakati umeamka, umeona tu ni Jumapili unachelewa tu, ha ha ha, mbio utoke uende kanisani. Baba Harriet, unajua naanza na viongozi. Mama Harriet, alikusalimia asubuhi ama ni wewe ulisalimiana?
Alinisalimia.
Umetetewa. Bwana Yesu asifiwe. Tulisalimiana ama tulianza tu na kutoka? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mhubiri nilikuwa namsikiza akisema ya kwamba siku moja Alikuwa kanisani. Mzee mmoja akakaribishwa kuja akahubiri. Wakati alipokuwa akiamka akikuja kwa madhabahu, mke wake aliinamisha kichwa. Alikuwa ni mzee kwa sababu hii neno la amani. Bwana Yesu asifiwe. Mke aliinamisha kichwa kabisa. So huyu mwanaume wakati alifika, akitoka, mke wake alikuwa anafikiria labda anatuma, anaenda kupelekea mnenaji ama mhubiri Biblia. Wakati alifika akaona ni mume wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu mama wakati mzee alianza kuhubiri, mama alikuwa anapiga nduru ile unafikiria anashangilia, lakini ni uchungu analia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ibada iliisha, kabla ishe mahubiri, huyu ndugu bila alisoma tu neno, huyu mama akapiga kelele ingine, ikabidi huyu mzee atoke mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alitoka, ikabidi arudi nyuma, akaenda kukaa. Mchungaji akaendelea akamalizia ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya ibada mchungaji alienda kwa mama akamuuliza, kwa nini ulifanya venye ulifanya? Akasema kwa nyumba hakuna amani, hata huwezi kula, huwezi kaa, huwezi ongea. Alafu huyu ndio anakuja pale mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofika kanisani tunakuwa watakatifu, lakini ndani yetu kumejaa machungu. Bwana Yesu asifiwe. Last time wakati nilikuwa nafundisha mahali hapa, tulijifunza jinsi ya kulinda mioyo yetu. Ya kwamba maandiko ilisema yale ambayo tunayanena yanatoka ndani ya mioyo yetu. So wakati ambapo unakaa amani hakuna. Kama hauna amani uko na nini? Bwana Yesu asifiwe. Unapokosa amani kunakuwa na nini? Chuki, machungu na gani? Kuna vita. Kwa sababu kwa taifa letu wakati hakunanga amani, unaonanga vijana wametoka. Bwana Yesu asifiwe. Vijana ndio wanakuanga warahisi kabla ya wazee, kwa sababu hao ndio wenye nguvu. Wanatoka na sijuangi miti zinakuanga zimekosea nini wakati kuna shida. Matawi, watu na matawi kwa barabara kunapokosa amani. Na kunapokosa amani hauwezi kula, hauwezi lala. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko tu tukirudia vile imeanza imesema ya kwamba tutafute kwa bidii kukuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani kuna watu, mtu tu kanisa kweli tumeokoka sasa hivi vile tuko hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hawezi salimia mwingine hapa. Ni ukweli uongo? Tuko ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasalimianga kila mtu hapa ndani. Ama kuna mtu akikuja unarudisha mkono hivi? Tuongee tu ukweli mbele ya Mungu. Maandiko inasema tutafute kwa bidii amani na watu wote. Unapoona kama kuna shida na mwenzako, angalia vile mtatengeneza, mtatue, mkae na amani, ili Kristo akaingie ndani yetu akatutawale. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokosa amani, tunabaki na shida, tunabaki na mawazo mengi, kwa sababu hatuwezi endelea, kwa sababu unafikiria tu vitu vibaya, kwa sababu hatuna amani. Bwana Yesu asifiwe. Kama sina amani na ndugu Philip, ninapomuona hata akitembea unatamaningi tu ajikwae aanguke. Unamfikiria tu vitu vibaya, na hiyo vitu nafikiria ndio inatoka ndani ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ila ambayo unatamka kwa ticha, huyu ticha anajifanyanga tu kwa sababu sina amani na yeye, labda hata hakuna kitu kubwa amefanya, lakini akitembea anasema anaringa, anajifanya. Hakuna. Tafuta amani, na amani ni Kristo anapokaa ndani yetu. Maandiko inasema tazama jinsi ilivyo vyema ndugu kuishi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapenda wakati ambapo tunakaa pamoja. Tunapokaa pamoja tunakuwa jamii moja. Bwana Yesu asifiwe. Na inaanzia nyumbani, ikiingia kanisani. Unajua kila kitu inaanzia kwa nyumba, ina flow mpaka kwa kanisa. Kama hakuna amani kwa nyumba, sasa unajikaza tu hata kanisani unaingia. Bado umeingia tu lakini haujisikii ukiwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuendelee kusoma. Wale wameingia ni Hebrews chapter 12 verse 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Pia utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tutafute kwa bidii kukaa na amani na watu wote, na hiyo bidii pia tufanye nini? Kutafuta utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumeikuwa tu, Paulo anasema tulianza kwa roho lakini tunamalizia kwa mwili. Hakuna, tumejiachilia tu, hakuna utakatifu, tunaenda tu tukitenda sawa sawa na mawazo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na last time tulijifunza matunda ya Roho. So leo kwa hiyo tu utakatifu tutaangalia. Ndio kuwe na utakatifu utatembeaje? Na kama hauko mtakatifu inamaanisha unaongozwa na nini?
Na mwili. Na matendo ya mwili ni gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si upande huku huku katikati. Matendo ya mwili ni gani? Chuki, lust inaitwa tamaa.
Tamaa.
Alafu mwingine kuna mpaka ulafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna ulevi, kuna wivu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mengi. Inapatikana wapi?
Galatia.
Nimesema upande wa nyamaze pastor.
Oh.
Matendo ya mwili pamoja na Roho Mtakatifu tunapata kwa kitabu gani? Wagalatia ngapi? Kuna mtu anajua? Wacha niseme tu kwa sababu ya wale ya Githe pale nyuma ni mwanafunzi wetu na mwandaa kwa mtihani, hata labda hiyo pia inaweza kuja. Ni Wagalatia 5. Hii inaanzia verse I think ni 19 ya mwili, matendo ya mwili.
19.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kutusomea mahali pale?
5:19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia matendo ya mwili ni gani? Usherati, uchafu. Wakati unatafuta amani na mwenzako, kama kuna ugomvi kati yenu, kutakuwa na amani? Ugomvi na inaanzanga labda ni kakitu kadogo, kuna kachuki, kuna fitina ambayo ni matendo ya mwili, halafu inazaa ugomvi, mnakosana na jirani, mnakosa amani. Na maandiko inasema ya kwamba matendo ya mwili ndio hayo. So sisi tunatafuta utakatifu. Tumeambiwa utafute utakatifu kwa bidii. Utakatifu unapoitaka unajaribu kutembea katika sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaomba Mungu aongoze hatua zako, akuongoze. Mimi asubuhi mara mingi wakati naamka naombanga Mungu akaongoze ulimi wangu, kwa sababu mara mingi utanena tu. Ulimi ni chombo kidogo na kinajikutanga tu umenena. Wakati mwingine unanena, wewe umenena tu kwa roho mzuri, lakini vile imefikia mtu mwingine ni tofauti, inamkosesha amani ama inamkwaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wakati tunaomba utakatifu, tunaomba Mungu atusaidie. Na wakati ambapo unataka utakatifu ni opposite ya hii matendo, ulevi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakristo, kuna pahali siku ingine tulikuwa tunajadiliana na teacher ya kwamba je, pombe, Mkristo anaweza kunywa pombe? Pombe ndio divai ama kuna tofauti?
Pombe
Wazungu wanaziita wine. Wine ni pombe ama pombe ni Tusker na gani na Muratina na Busa, ni gani?
divai yote divai, pombe hiyo ni pombe.
Divai. Na pasta, niko na swali.
Uliza.
Kwa harusi naonanga wanachukuanga chupa wanafanya fanya hivi, alafu wanaachilia inaruka. Inakuanga ni divai ama inakuanga nini?
Sasa hiyo ni mtindo, walifuata mtindo,
Na tuko Wakristo saa hiyo kwa harusi.
lakini nayo hiyo sijui ni divai ama ni matunda, I don't know.
Inakuanga ni pombe. Karani amesema ni pombe.
Ni pombe hiyo,
Mtu mwingine tunajadiliana tusaidiane. Mama Harriet, wewe umeenda harusi sana. Unaonanga hiyo kitu, si ndio? Nataka champagne. Alafu inaachiliwa.
ni matunda.
Ni matunda. Na pombe huwa inatengenezwa aje?
Unataka nikuelezee?
Si kwa sababu wengine inakuanga ni matunda na manini hizi zinachukuliwa alafu zinafermentiwa, alafu ndio zinakuja zinatoa hii kitu. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu atusaidie kwa sababu Nisitoke, pastor amesema nisitoke hapo.
Lakini kwa pombe usitoke. Hebu ongea kuhusu hiyo pombe.
Hii inatumikanga kwa harusi ndio nimeiongelea. Alafu tukirudi nyuma na ile divai ambayo ilikuwa imepunguka wakati kulikuwa na harusi.
Sasa niongee kidogo.
Si haya, endelea basi.
Kidogo tu mwalimu. Tumeingia upande, niko upande wa tafuta amani. Lakini sasa unajua hiyo yuko katika madhabahu, Mungu anamletea mambo ya divai hiyo. Hiyo divai unaisema, sasa nifungulie kitabu cha Mathayo, nani hiyo Yohana. Ilikuwa pombe. Hata harusi nyingi wanafanyaga hivi nyumbani kama jamii, mambo ya ukoo huwa wanafanya hiyo pombe kidogo, wazee wanataka. Na kama unataka vizuri, kwa sababu wewe ni mtoto mdogo, ukitaka kukataa wanakuambia wewe ni mtoto mdogo, wacha sisi tukunywe pombe, wewe fanya mambo yako. So ilikuwa pombe hiyo divai. Sasa nisomee hiyo, mtu anisomee kwanza mbili. Wewe umefunua gani? 37. Huyu ni wa Yohana mbili. Nifunulie Yohana 7:37. Sasa wacha huyu asome wa mbili huyu. Sikiliza tu vizuri pole pole. Watoto sisi ni wanafunzi wa Yesu. Ni vizuri kujua mambo.
Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, nchi ya Wagalilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo.
Kila endelea.
Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia,
Sasa mstari gani huo?
mstari wa 3,
Hata divai ilivyo, yani maana yake hiyo Kiswahili nyingine kuwaishia.
watindikia. Mamaye Yesu akamwambia, hawana divai.
Yes ma'am.
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe?
Tuna nini? Endelea tu sasa.
Saa yangu haijawadia.
Si unaenda pole pole baba, ni nini? Please unakwama. Unajua tunataka tujue hiyo kitu. Yesu alialikwa na mama ndio alikuwa huko. Mimi sioni kama Yesu alialikwa na mama yake. Mama alienda tu kama desturi ya Wayahudi. Lakini Yesu, uzuri wa yule mwenye harusi, alimwalika akaenda na wanafunzi wake. So Biblia inasema walipokuwa mahali pale wamefanya budget nini, pombe chupa fulani, divai ziingie, watu wanaokunywa divai wakunywe, soda wanywe, ikaisha. So ilipoisha, mama yake Yesu ndiye alimwendea Yesu akamwambia hawana divai, imeisha na harusi bado. Yesu anamjibu mama, tuna nini mimi na wewe? Which means saa yangu. Hebu endelea pale hapo tu please.
Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia.
Saa ya Yesu ilikuwa haijafika, alafu
Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni.
sasa hebu tuache hapo. Hii divai imeisha. Mama amemkimbilia Yesu maana alijua ni mwana ambaye anafanya makubwa. Yeye amemkataza akamwambia saa yangu bado. Naye akarudi kwa wale wanafunzi na wale wenye harusi, lolote ambalo huyu mwalimu atasema fanyeni. Unajua sisi hatufanyiki vile Yesu anataka. Mara nyingi hatufanyi. Endelea baba.
Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi na kutawadha, kila moja lapata kadiri ya uzito 2-3.
Soma sasa kabisa umalize.
Yesu akawaambia, chaliseni mabalasi maji, nao wakayachalisa hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu.
Yaani pombe wakilewa wanaweka maji.
Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini.
Acha tu hivyo. Utukufu ni wa Mungu. Yesu is God.
Hii ilikuwa divai exactly, walikunywa ikaisha. Lakini sasa wakati Yesu anaambia mama, usiniulize maana saa yangu bado, na akamwachia ripoti kwamba akiwaambia lolote fanye. Yeye kulikuwa na mabalazi, yani mitungi sita ya kutawaza. Kutawaza maana yake walikuwa wananawa miguu kama Waislamu. Nafikiri hata ilikuwa Waislamu hiyo area. Atakaloliwaambia mfanyeni. Sasa kulikuwa na mabalazi hayo. Yesu alisema tekeni maji, sio pombe, sio divai. Choteni maji muyajaze mabalazi. Yakajazwa. Tena akawaambia sasa pelekeni kwa mkuu wa meza. Wakati walienda, ati hiyo divai sasa inakuwa divai, ati ni tamu sana kuliko ile ya kwanza. Na tunajua wakati mwingi hata sisi tumeuza pombe. Hata mimi nikiwa tu kama sijaokoka tu nilikuwa naona mama akitengeneza pombe. Watu wakilewa wanaweka maji mingi ndio faida ipatikane. Sisi tunajua hiyo, watu wakisha kunywa wamelewa lewa ndio tunawekaga maji inakuwa dhaifu. Na hiyo umepataje kuiweka mpaka sasa hivi? Lakini hakuna aliyejua isipokuwa wanafunzi wa Yesu. Soma kitabu cha hiyo sasa. Alikuwa anamaanisha nini? Maana ilikuwa ishara.
Yohana 7:37 nasema, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu,
Sikukuu hii ilikuwa harusi, sasa ni sikukuu. Yesu anataka kujidhihirisha.
Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema,
Yesu akasimama akapaza sauti sasa.
mtu akiona kiu
Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe.
na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Endelea.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Za Roho Mtakatifu. Amen. Acha tu hivyo, keti chini. Ukitaka muondo mwingi enda ujisomee. Yesu alikuwa anaonyesha sasa mnakumbuka walisema hii hekalu lililojengwa kwa miaka mingapi? Ni miaka mingapi hekalu lilijengwa? Alisema huo mfano. Sio divai. Hii hekalu ambalo limejengwa mtalibomoa kwa siku, lakini mimi nitalijenga kwa siku ngapi? Walitaka kumpiga mawe kutoka. Sasa alikuwa anamaanisha mwili wake, alikuwa anamaanisha hekalu. Lakini watu wanaangalia hekalu. Na hekalu hata wakaanza kusema mfalme wetu amelichangia kulijenga. Huyu anasemaje atalijenga na siku tatu, sorry, siku tatu. So divai hiyo ambayo iliwatindikia huko kule katika harusi ya Kana ilikuwa pombe. Lakini Yesu akifanya muujiza kuwaonyesha hawa watu, nyinyi mnakunywa tu pombe mkilewelewa barabarani. Hata leo siku hizi wanakunywaga pombe wanasema si Yesu alitengeneza divai. Wanalewa njiani. Kama Mkristo alikuwa anamaanisha nini? Ishara ilikuwa inaonyesha nini? Ni sisi tumpokee Roho wake, tujazwe. Wakati unaongea ndugu Philip, unakuwa kama mlevi. Si useme amen. Mpaka nikwambie. Sema amen. Yaani umelewa Roho Mtakatifu. Unapoongea hata njiani watu wanasema na hiyo mtu hata aone watu wamekaa hana aibu. Hata Yesu alimwambia hana aibu. Lakini huyo ni Roho aliye ndani yako. Akiwa ndani yako na umkalishe vizuri, utaongea kama mlevi. So alikuwa anamaanisha siku ya sikukuu ambaye Roho atakuja ajawe. Sio hiyo mambo ya pombe wakasema Yesu alitengeneza divai, leta tu mimi nigonge. Sio dhambi, wewe ni dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti, una jambo? So tumeelewa Yesu alitengeneza maji. Hiyo maji ndio iligeuka ikawa hiyo divai. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa katalia hapo iligeukaje?
Kwa muujiza wa Yesu.
Unajua usiseme tu iligeuka. Kuna sehemu tuna anyway, endelea.
So kwa hivyo kwa matendo ya mwili kuna hiyo ulevi, na ulevi bado tu niko mahali pale. Unajua ulevi watu wengi wanafikirianga ni pombe peke yake. Ukikunywa chai nyingi, si unalewa hiyo chai? Wazungu wanasema too much of something is poisonous. So kunywa kidogo. Unapoikunywa nyingi sana unalewa nini? Chai. Bwana Yesu asifiwe. So tupunguze kila kitu juu ukiendelea kusoma hiyo matendo ya mwili Kuna pia ulafi. Wakati unaenda mahali popote, unapokaa mahali popote, ukuwe na kiasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuwa mtakatifu, utakatifu na kiasi, si ulafi, unataka tu hii. Unajua mlafi anarukianga tu kila kitu. Mwishowe, hebu niambie, umekula maragwe, umekula omena, umekunywa mala, alafu na umekula na nini?
Ndizi.
Ndizi na njugu. Alafu upite huko kwa kina Mama June Luana, utafute upate kumbe kumbe mahindi chemsha.
Uongeze
Tumbo moja umechemsha, umechanganyisha hizi vitu zote. Kwa barabara kunaenda aje? Ama pale ambapo umekaa.
shida.
Tumbo inakuwa na shida. Ulafi pia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika utakatifu tuache pia ulafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda kama utakuwa na ulafi ni wa neno la Mungu, uikunywe kwa wingi sana, maana maandiko inasema na neno la Mungu likae kwa wingi ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tujaribu kutafuta huo utakatifu pia kwa bidii, na unapokaa na mwenzako kwa bidii. So unaona wakati unaenda kwa matendo ya mwili, kama hatuko kwa Roho Mtakatifu, kuna ugomvi, hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uchawi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna uchawi. Panapokuwa na uchawi hakuna amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunakuwa na hasira. Ati unataka kuwa mtakatifu lakini hasira ni mingi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuombe Mungu atujaze na Roho yake Mtakatifu aondoe hasira. Na hasira inazaa uchungu. Uchungu inazaa nini? Inaendanga mpaka inafika inatokea mauti. Kwa sababu ni uchungu umekaa nayo, ni hasira, alafu unaanza. So unajua nikiwa na hasira na watu, nikiona huyu naona tu vitu mbaya, vitu mbaya, vitu vibaya, alafu inarudi inazaa uchungu. Hiyo uchungu wakati mwingine inafikanga una pile ndani yako mpaka unaenda hapo unafanya kitu mbaya. Kwa sababu unakuta unaona kama watu wote hawakutaki. Unafikia point ya depression. Kwa sababu ya hasira ndio ilifika ikaenda ikaenda, na labda ni kitu kidogo mungesuluhisha na ingeisha. Mkae na amani na utembee katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukiendelea kuisoma tu, tunarudi bado kwa Waebrania 12 hiyo. Matendo ya mwili utajisomea mengine, alafu utaona kama unataka utakatifu, utatembea katika, utajazwa na Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu. So Waebrania bado hiyo 12 verse 14, tunaenda tukimalizia, tuko na mambo mengi. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. So unaona hiyo utakatifu ambao tulikuwa tunaongelea, kama hautakuwa mtakatifu hautamuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kutembea katika njia zake, umuombe akuongoze, kwa sababu peke yetu sisi ni wanadamu. Na neno la Mungu linasema ya kwamba sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. So tunapomuomba Mungu kila wakati tunapokaa miguuni pake, anatuondolea hasira, anatuondolea machungu. Wakati mwingine kama unapenda kupeleka fitina, kama unasikia tu inakuja inakuasha, unajua kuna wengine inakaanga mpaka imekaa ndani yako, unasikia tu inakuasha mpaka siwezi kaa chini. Mpaka niseme hii ndio nisikie nimepumua. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kawimbo, imba tu kwako. Patia wimbo nafasi badala ya hiyo fitina. Ama utafute kitu kingine ya kufanya. Lakini inakuanga kitu mbaya, inahitaji tu Roho Mtakatifu ndiye anaweza kuitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni mbaya kabisa fitina na ugonganishi, watu wasiopenda amani ama kusuluhisha. Unataka tu kama ni mlikosana na mtu hautaki amani. Sijui wengine wanasemanga tutasameheana wapi? Mimi najuanga kila kitu, na maandiko inatuambia katika sala Baba yetu, utusamee makosa yetu kama tunavyowasamee nasi waliotukosea. Wewe hutaki amani na mwenzako, lakini wewe unataka usamehewe. Utasamehewa aje? Usiposamehe, unapombeba mwenzako ndani ya moyo wako, unapokataa kutafuta amani, ni jehanamu tunaelekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hatuendi jehanamu, sisi tunamtafuta Kristo aliye hai, kwa sababu kuna mende ya dhahabu Mungu ametuwekea mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu hiyo kama hatujakuwa na hiyo amani, maandiko inaendelea kusema mstari wa 15, mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu. Kwa sababu wakati tunakosa amani, Unajua sasa hata ukai kwa unakaa na hizi vitu zote zenye tumetaja ndani yako, neema ya Mungu inapunguka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ikipunguka sasa, kwa sababu niko na machungu na watu wote, sina amani, nimekataa suluhisho, nitaingia nichokoze Elvis, niende kwa Mama June, niende kwa Sam, unachokoza. So hiyo nini inaenda ikizaana kila pahali. Kwa hivyo tunatoka kwa utakatifu sisi wote, tunakaa tumebebana, tuko na machungu. Ndio sababu unasikia kanisani na Kakive, unajua nani alikuwa anakusema hivi? Ni kwati nimekuambia hivyo, alafu na ninamwambia usimwambie. Hey, Mama June, unajua fulani alikuwa anafanya hivi na usiambie mtu. Ni kitu unapanda ndani ya watu. So hiyo machungu inaenda ikizana ndani ya watu, ndani ya watu, ndani ya watu. Juu unawaambia vitu zile zinawaumiza ndani ya moyo. So watu inafika pahali hata kama ni kwa kanisa, kanisa yote hakuna kuelewana. Shina la uchungu limeingia. Na wakati uchungu inaingia tutakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo uchungu ndio hasira tu, bado hatuna amani. Maandiko imetuambia tutafute ili kusije kukatokea mmoja wetu asije akafanya nini? Akapungukiwa na neema. Kwa hivyo Mungu atusaidie sana, tutafute amani hiyo na tuitunze. Alafu ukimalizia tu kwa kitabu cha Zaburi verse 34, hiyo ni ya mwisho. Psalms chapter 34 verse 14.
Uwache mabaya ukatende mema, utafute amani ukaitafute, ukaifuatie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So tunapotaka kukaa na amani, tunaambiwa tuache mabaya, tukatende nini? Mema. Mara mingi tu huwa tunashinda mabaya na mema. Mtu anapokutendea mabaya na umtendee mema, hata mara nyingi anaendanga anajiuliza, na fulani ananifikiria aje? Mbona nimemtendea hivi na ananitendea tu mema? Tushinde mabaya kwa mema. Bwana Yesu asifiwe, ili amani ipatikane. Na tukatende na tutafute amani tukaifuatie. Hii amani ukang'ang'ane kuitafuta kabisa, usiache ikaende, nikaa kuitunza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukajaribu kuitunza amani, tunione tu tukiwa na Mama Harriet tuko sawa, tuko tu kwa right line. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopatana tunasalimiana, nikipatana na Lydia tunasalimiana, sio kanisani. Mimi hiyo ndio kitu inaniumizanga sana, ati mko kwa kanisa lakini hamwezi salimiana. Sijui kama ni hapa ama ni kwingine, kwa nyumba, kwa jamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inafika kwa jamii, unaambia watoto sasa, kama saa hii Tony aoe, alafu bibi yake akuje kuambia watoto ati mimi ni nawaroga. Si inatendekanga hivyo kwa jamii pia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amani, Mungu atusaidie. Usiambie watoto wako ndugu yako anawaroga. Tafuta hiyo amani, uzibe hiyo gap, hiyo chuki ilikuwa kati yenu, tafuteni vile mnaitengeneza, mrudi kwa pamoja. Kwa sababu kwa jamii ndio iko worse, hata wacha kuliko kanisa. Kwa plot, naambianga kuna plot yetu, kuna siku nilikuwa nasikia wamama wakisema ati usipitiange saidi asubuhi ukiamka, usipitie kwa sababu kuna nini? Ati fulani kuna maji yanamwaganga hapo. Hiyo maji kwani inashinda Yesu? Na maandiko inasema tunalindwa na nguvu za ajabu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiku wewe unalala, unajuanga ni vitu ngapi vinatendeka. Kwa barabara unatoka unatembea, alafu unaanza kusema hiyo ni kutengeneza chuki. Sisi tunataka kukaa tu na amani. Unapokaa na mtu na amani, anapokutendea mabaya, hata hiyo baya saa zingine inamrudianga tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokaa na watoto wetu tuwaelekeze kwa njia ambayo inafaa. Tunapokaa kanisani tuelekezane kwa njia ambayo inafaa. Mahali popote tunapoenda tukaeneze amani ya Kristo, ambaye alisema, aliambia wanafunzi wake ya kwamba anaenda, lakini anawachia amani ambayo ulimwengu haiwezi kuachia. Bwana Yesu asifiwe. So leo hii tujaribu kutunza amani. Kila mmoja tunza amani. Linda hiyo amani, itafute kwa bidii. Pale ambapo unaona tunakwaruzana ama tunakosa, tunaweza kaa chini tuongee, turudi kwa line. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukatembee katika utakatifu. Na tunapokaa katika utakatifu tutaurithi uzima wa milele. Mkaweze kubarikiwa.
Amen. Amen.